Ya kwamba kukuwe na wakati wa maombi juu ya maisha yako. Simama Juma, Juma, wewe Juma, ninakuona mahali ulipo. Ninakemea hiyo roho inayojaribu kupigana na wewe kwa madhabahu na maroho yote ambayo shetani anajaribu kusimama juu ya maisha yako, ninaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini hiyo pepo iondoke. Nimeona saa hizi umeondolewa kofia ambayo ulikuwa nayo, nimeona imechukuliwa na ikaondoka. Hiyo roho sio, kuna roho ambayo inajaribu kukuwinda. Kuna mamlaka ya kipepo ilikuwa na ndio imeondolewa, si kofia ya baraka imeondolewa. Kuna mamlaka ya kimapepo ilikuwa inakufuata juu ya maisha yako, lakini sasa hivi imeondolewa in Jesus mighty name.
Amen.
Amen. Florence, mtoto, kwa nini naletewa huyu mtoto? Umesikia nikiomba kuhusu mtoto, lakini naona kuna mambo ambayo inayofanyika kuhusu mtoto na ndoa yako. Mungu ananiambia kwamba hiyo ni yangu, nitakwambia jinsi itakavyofanyika. Kuna mambo ambayo shetani anajaribu kusimama na kutaka kuharibu mambo ya kazi yako na mtoto, hata kwa ndoa yako. Hiyo roho ninaikemea katika jina la Yesu Kristo, haitafaulu juu ya maisha yako in Jesus mighty name. Pokea amani. Huyu dada ambaye alikuwa anatumia dawa ya stroke ako wapi? Kuko namna gani saa hizi? Songea hapa. Ninakemea hiyo roho, ninavunja hiyo ufalme wote ulikuwa unanena. Unasikia namna gani?
Sahii niko at least.
Saa hizi unasikia ukiwa at least. Pigieni Bwana Yesu makofi. Songea. Mungu ananiambia hakuna stroke ile ilikuwa inakutembelea. Haitafaulu sasa. Haitafaulu. Unaenda kupokea. Naambiwa ulikuwa unatupiwa roho ya kifo, lakini sasa imeondolewa. Mungu ananiambia inaondolewa. Mguu unasikia namna gani? Sio kama mbeleni, sio kama Friday ukikuja hapa. Ninavunja hiyo ufalme. Ninavunja hiyo roho ya kuganda kwa mguu wake. Kutoka dakika hii ninavunja hiyo maroho ambayo inayonena juu ya maisha yako. Hiyo roho ya kuparalyze, hiyo roho ya kuparalyze, hata hizo madawa anakunywa ya kuparalyze. Jehova najua unaenda kuondoa hiyo ugonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Name of Jesus.
Pokea amani, pokea kuinuliwa juu ya maisha yako in Jesus mighty name.
Yes.
May God bless you. Pigieni Bwana Yesu makofi. Leo si ati niko na mambo mengi nilikuwa nataka, sikuwa nizungumze hata, lakini yale Mungu ameniambia lazima ningenena juu ya maisha yako. Huyu ambaye alikuwa ana ndoto, anarejeshwa shuleni, anarudi na shule. Ni nani ambaye amekuwa na hiyo ndoto? Ndoto ya shule, ukiwa shule, ni nani amekuwa na hiyo ndoto? Inua mkono. Imefunja, inua mkono nikuone vizuri. Ninavunja hiyo roho. Hiyo roho ya kurejeshwa na shule.
Jina la Kwa jina la Yesu.
Jehova, unaenda kuinuliwa, unaenda kumuinua kutoka dakika hii.
Yes.
Jehova, ninavunja kila ufalme wote wa giza ambao unajaribu kumrudisha na nyuma, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Yes. Amen.
Amen. Waweru, mama Waweru, ni ndoto gani, ni mafundisho gani Mungu alikuwa amekuambia? Ni mambo gani hiyo nasikia kwa sauti naambiwa, hebu mwambie ni nini ambayo Mungu alikuwa anamfundisha, ni nini, kulikuwa namna gani? Ni nini? Ndoto ama ni mafundisho gani Mungu alikuwa amekupea?
Ni usiku hata nimekuwa tu nikisikia tu kanisani watu wenye hawako kwa madhabahu wakumbukwe, wengine wameingizwa katika njia ambazo hazifai, wengine wamepokea mafuta hapa, wanapatana na wenye wametoka katika nyumba ya Mungu, wanaharibiwa na wao wanakaa.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa nilikuwa nasikia tu Mungu akiniongoza, ananiambia hawa watu wakumbukwe wenye wametoka kwa madhabahu, wengine hawajatoka kwa kupenda kwao, ni kukoseshwa na wenye walitoka.
Yes. Hallelujah. Yes. Haleluya. Pigieni Bwana Yesu makofi. Ujumbe wa Mungu ndio huyo. Kuna watu wamekoseshwa na njia ambazo sio sawa, lakini yule ambaye amekoseshwa na watu, Mungu anaenda, yule ambaye aliwakosesha ndiye anaenda kumwangamiza na kufanya mambo kupitia nguvu za Mungu yeye mwenyewe. Haleluya. Wale ambao wamepotea wanaenda kurudi, wale ambao wamepotezwa tumewaita katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe usipokubali kupotozwa, ulikuja hapa peke yako, sio ni vizuri Simama katika mpangilio ya Bwana na Mungu anaenda kuwabariki.
Yes. Yes. Amen.
Ehe. Eh?
Nimekuwa kwa muda sijakuwa nikija katika madhabahu, lakini si ati nimekosa, si ati nimeenda mahali kwingine.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa tu nasikia nikiwa na uzito kuja katika nyumba ya Mungu, lakini nikaambia Mungu nataka nisimamishe tena, anipee miguu ya kusimama tena katika nyumba yake.
Ehe. Yes. Hallelujah.
Na ndio nikaona tu ni Mungu tu alikuwa anataka niulete huo ujumbe katika nyumba ya Mungu. Juu wengine napatana nao kwa barabara wananiambia hapo wanakuja kwa madhabahu hakuna usaidizi.
Amen. Ehe. Ehe.
Nasikia moyo wangu umedhoofika sana
Wapi hakuna usaidizi?
hakuna kitu wanapokea katika madhabahu.
Ehe.
Na mimi nasikia moyo wangu wenye wanakuja hakuna kitu wanapokea, lakini mimi natia mtu moyo, namtia nguvu, namwambia mahala pale kuna mafuta na usikubali kutoka mahali pale.
Madhabahu wapi? Ehe. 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 Wengine ni wa kuharibu juu kama ndanda huyo umekaa na yeye hapo. Juzi umekuja uko na wiki ngapi? 3. Ni wiki? Wewe. Si huyu. Kuna mwingine huyu alikuwa hapa. Oh, ni wewe. Umekuwa hapa kwa wiki ngapi? Inaelekea mwezi sasa. Bwana asifiwe. Usikie yale shetani anapigananga nayo. Alikuja hapa juzi. Mimi ni Friday ama ilikuwa lini? Ni Friday. Ndio mtoto alienda Netherlands.
Alisafiri on Thursday.
Thursday, yes. Alikuja hapa Thursday. Mtoto ambaye alikuwa amesumbuka mwaka mmoja, na akakuja nikamwambia mambo ya huyo mtoto. Na amekaa mwaka mmoja hata bila kupata usaidizi. Wakati alipoingia katika hii madhabahu alipata mtu akampea 140. Saizi tunaongea hivi mtoto ako Netherlands. Bwana asifiwe. So wengine wanazungumza mambo ambayo haina mpango. Siku ya leo ambao wanazungumza mambo hawayajui wanaenda kuteketezwa. Nikiwa nabii wa Mungu, hata Samsoni Rabozekayeka. Haleluya. Umekuja hapa na nikakuombea na unapokea baraka, baadaye unaanza kuongea. Unajua naweza kukulaani kama wale ambao walilaaniwa wakati walichekelea nani? Solomon. Akamuita nini? Oh, haleluya. Bwana asifiwe. So ninajua ya kwamba hapa tuko shonjo, hapa kuko na miujiza ya Mungu. Yule ambaye anahitaji miujiza ya Mungu atainuliwa. Si huyo tu, kama ndanda kama yule ako pale, ametoka all the way from na ni wapi? Meru. Unafanya wapi saizi? Nairobi. Alikuja hapa, ukikuja hapa ulikuwa na kazi.
Nilikuwa nimesumbuka sana.
Alikuwa amesumbuka kwa muda gani?
Miaka mingi, around 7 years.
Around 7 years. Na saizi unafanya, ulipokea kazi.
Nilipokea
Wewe ni nani? Unafanya kazi ya gani? Kazi gani?
ya walimu.
Kazi ya mwalimu. Akapokea from 7 years. Hallelujah. Satan, nimekukemea. Dada yetu aliye pale, wewe Florence, umemwona Mungu hapa? Alikuja hapa hata yeye hakuwa na kazi. Hallelujah.
Amen.
Hakuwa na kazi, akaenda na mahali alienda kwa kazi, nikamwambia utapata neema. Alikuwa anafanya kazi ya saizi unafanya na M-Pesa, na hiyo M-Pesa wakati kulikuwa na mtu mwingine ilikuwa inafanya, na wakati uliingia na ukatoka na mafuta ya bio, siku ulienda namna gani?
M-Pesa. Nakumbuka ile time yenye ulitupatia mafuta, ukasema mwenye atapata hiyo mafuta ukipeleka kazini utaongezewa mshahara ama pesa itafunguka pahali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Boss wetu alitupatia, I think ilikuwa December, alitupatia Christmas ya 20,000.
Ehe. Oh, haleluya. Yule ambaye anayemtumainia Mungu anapokea. Wewe uko hapa usikie, nataka kufunga laini ya mapepo. Ulikuja hapa ukiwa na shida gani?
Mtoto alikuwa mgonjwa,
Alikuwa mgonjwa wapi?
alikuwa anatokwa damu sehemu yake ya siri, kwa mdomo na sehemu ya choo.
Ehe. Ehe. Na alikuwa anatembea mbeleni, alafu ikafanyika nini?
Alikuwa anatembea lakini mwishowe akaacha kutembea.
Akaanza kutembea, lakini wakati alikuja hapa,
Venye nilionyeshwa nikuje BOC, nilikuja on Tuesday, hata tu Lala siku 2, mtoto alianza kutembea.
ehe, Mzee akaanza kutembea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Oh my Father, ukikuja hapo ukiwa na mapepo ya kwenu hautapokea katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukikuja kama unataka kupokea katika jina la Yesu Kristo unapokea. Ulikuja hapo ukiwa nani wa Kamau? Ulikuja hapa ukililia nini? Mtoto wako wapi huyo mtoto? Ulimpokea kutoka katika hii BOC. Haleluya. Yes, nataka kuwaonyesha alikuja hapa ana mtoto. Haleluya. Yes, mshuhudie yale mambo Mungu anayotenda. Haleluya.
Amen.
Mimi natakanga uone wewe na macho yako, ushuhudie yale Mungu ambaye anatenda. Haleluya. Oh, amen. Hata wengine hawako. Unakuta mwingine alikuja hapa akiwa na ngoita, anataka kufanyiwa operation, hata amewahi sema anaitwa nani? Former Chiaredi. Haleluya. Alikuja kwa ofisi akiwa na ngoita. Haleluya. Baada ya kuingia hapa akaenda kwa daktari akaambiwa ngoita imeondoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mama Mutua ako hapa, alikuwa analala chini. Wakati ulikuja hapa, taibu simama, ulikuwa na shida gani? Haleluya. Ukikuja hapa bila kumtumainia Mungu, wewe mwenyewe mafuta iko sawa mahala hapa. Ulikuja hapa ukiwa na shida gani?
Mimi nikikuja hapa nilikuja juu ya msichana wangu, alikuja kupitia kazini akaambiwa hapa pako na mafuta mazuri, mtu akiolewa anapona.
Ehe. Yes.
Sasa msichana kukuja, yeye alikuja akaambiwa mama yako ako wapi?
Ehe. Ehe.
Akaambiwa niko nyumbani.
Yes.
Akuje.
Ehe.
Nikakuja, nilikuwa naoshwa na mjukuu wangu huko.
Ehe. Alikuwa anaoshwa mgongo, angeweza kuzifikia, alikuwa anaoshwa. Ehe.
Singe kuinama
Angechukua maji ainame hivi juu ya mgongo, lazima angechukuliwa maji anaoshwa.
siwezi.
Ehe.
Sasa nilikuwa kanisa ingine, sitasema ni gani, nilikuwa mapepo ilikuwa ananiandama.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa naenda, mtumishi ananiita hapo mbele ananiambia pepo toka, pepo toka.
Yes.
Hiyo siku naenda kulala chini, sitalala kwa kitanda.
Ehe. Ehe.
Sasa nilikuwa naumwa na vitu mimi sijui ni gani.
Ehe.
Wakati nilikuja hapa mtumishi Jacob aliniita kwa ofisi, akanimwagilia mafuta na Biblia, akaniambia niende nikalale.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
Nikajua wewe hujui vile nasikianga.
Ehe.
Kwa sababu nilikuwa nimelala chini na ni kwa floor na hakuna kutandika kitu, hata hakuna kujifunika mpaka asubuhi.
Ehe. Yes. Ehe.
Nikalala hapo karibu miaka 3.
Ehe.
Lakini nilitolewa hapo, saa hii niko mzima na.
Ehe. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa hata kama watu wanasemanga hakika hakuna Mungu, wewe ni mapepo inakufuata. Siamani akakuja hapa, mtoto alikuwa amemsumbua. Kwa wapi huyu mtoto? Siamani yako hapa, Jeremiah alikuwa analala, leo ako hospitali akafanyiwa hii tabia, fanya hivi na hivi. Baadaye huyo mtoto akusumbui siku hizi. Haleluya. Ni ukweli Madam Chairman.
Amen. Hata juzi nikapona growth.
Ehe, shaka kaka. Hebu kuja. Alikuwa ameambiwa anaenda operation. Tuliongea na wewe kwa ofisi, nikamwambia na wewe ukaniambia hata mimi hiyo kitu siioni. Alikuwa anaenda last week operation. Bwana asifiwe. Lakini mapepo yanazungumza huko, tunayakemea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama amekuponya hiyo ngorozi, simama, taibu simama wa chairman. Hallelujah. Yes.
Amen.
Hata shetani amefanya nisikie sasa, tumuonyeshe sasa sisi tuko. Haleluya. Sisi tunamtumainia huyo Mungu. Haleluya.
Amen.
Celebrate. Haleluya. Songea. Hii ni ya juzi sasa, last week, wiki miezi mbili, na niliona nikimuombea hapa. Hata ulikuwa umeambiwa?
Juzi nilienda hospitali.
Ehe.
Sasa vile nilikuja na hizo picha nikakuta nabii kwa ofisi.
Ehe.
Nikamwambia nabii, ile pesa nimebakisha nilipe mahali nataka kulipa, nimeitishwa hospitali ya kufanyiwa operation.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa alinishika tumbo yangu na uchungu sana na akanipaka mafuta, akaniambia enda na ukuje Sunday nikuombee kwa madhabahu, hiyo growth itapotea.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Na ukimaliza uende upigwe picha ujue kama imeisha.
Ehe. Eh. Ehe.
Nilipofika kwa nyumba juu ilikuwa inauma sana, nikasema hizi dawa sitakunywa. Na nikazitupa, nikasema nikazitupa.
Hautatumia tena. Na akatupa zile madawa kwa imani.
Sasa nikasema hebu nikae hivyo na sitaki mambo ya dawa.
Ehe. Ehe.
Vile nilikaa uchungu
Ehe.
Na hata hajawahi kunywa dawa, na hata saa hizi haitakunyika katika jina la Yesu Kristo. Huyo ndiyo Mungu tunayohitaji. Haleluya. Hata saa hizi uende hospitali uambie nipime, uende pale medical, hakuna kitu kama hiyo in Jesus mighty name. Na ninakwambia mbele ya madhabahu, na ninakwambia nikimuogopa Mungu, utaenda upimo na uambie hakuna katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani hauna mamlaka in Jesus mighty name.
Amen. Siku ingine nikiwa kwa nyumba nikakuta pepo kwa nyumba.
Ehe. Ehe.
Sema ni hayuko, lakini nimelala kutegea maji kwa nyumba.
Chairman hayuko. Ehe.
Nikasema saa 8 ikifika nitaamka nichote hiyo maji.
Ehe.
Kuamka nilikuta mtu amepiga magoti hivi anategea maji kwa nyumba.
Ehe.
Nikamuuliza wewe ni nani?
Ehe, aya. Ukam kwako.
Kwa bafu.
Alikuwa
Amepiga magoti hivi maji kwa bafu.
ehe, kwa bafu. Ehe.
Nikamuuliza wewe ni nani?
Ehe.
Akaniambia, akanyamaza na akazunguka akaniangalia.
Ehe. Ehe.
Nikamuuliza wewe ni nani?
Yaya.
Nikamwambia wewe mwenye amekutuma hapa, hapa hakuna mission.
Ehe. Ehe.
Hebu rudi kwenye umetoka.
Hallelujah.
Huyo mtu alikuja na akapitia karibu na mimi juu nimesimama hapa, akapita akaingia kwa sitting room.
Ehe. Yes. Ehe.
Kuingia kwa sitting room kuna giza juu kuna curtain.
Sitting room kwa nani?
Kwangu sasa simjui.
Na unamjua? Haya, haya, haya. Mapepo inatembea, haya watu wengine, lakini kwake mimi najua ile mambo nimefanya, ile Mungu ambaye ako huko protection, atakuwa anatembea naambiwa get out. Kaa hapo katika jina Yesu, na anaondoka katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Najua ile protection iko huko ya moto wa Mungu. Ehe.
Vile aliingia sitting, nikaona huko kuna giza juu nilichapa curtain.
Ehe. Ehe.
Nikashindwa hapa mtu ameingia kuna giza, nitaingia hapa aje?
Ehe. Yes.
Juu simjui na ako kwa nyumba, nikashindwa nitaingia aje.
Haumjui na ako kwa nyumba. Ehe.
Nikapiga curtain nikapata nguvu, nikamwambia nitakufuata juu bulb iko huko mlango ya nje.
Ehe. Ehe.
Sasa nikasema nitaingia kwa hiyo giza na nitakufuata.
Haya. Oh my Father.
Nikamfuata, nikaenda huko kwa mlango ya nje nikawakisha.
Ehe.
Kuwakisha stima, nilikuta mtu amepotea, hayuko kwa nyumba na chama ni hayuko.
Ehe. Haya mapepo. Oh hallelujah. Oh my Father.
Sasa nikaingiwa na uoga juu niliona kama ni mchezo na nikakuta ni pepo na nikaanza kuomba.
Ehe. Oh my Father, hebu sikieni watu wanasemanga hakuna mapepo. Haleluya. Nayo najua kwake ile Mungu ambaye ako huko hakuna kitu anaweza fanya, kutoka nyumbani Kisii mpaka hapa, mpaka kila mahali, hakuna roho yoyote inaweza faulu. Oh, shakakaka. Na nyinyi mapepo huko nje mnasema nini? Ati hakuna Mungu. Yuko hapa. Yuko hapa. Oh my Father. Yuko anatenda. Na umjaribu, utamuona mahala hapa, utashuhudia akitenda, utashuhudia miujiza ambayo inaenda kufanyika. Hata wewe mwenyewe unajua ni wa body of Christ. Nimekutabiria na haujapokea. Siku ya leo ninasema kwa hasira, utapokea. Maadui washangae, maadui walie. Oh, Leko Jehova.
Yes. Jesus.
Wewe nakuambia ninaituma by fire, by force, itafanyika, itafanyika katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Oh my Father.
Yes.
Mimi nawajua wote hapa. Kama taibusi kidogo mama Mbreda. Huyu amesimama hapa. Huyu amesimama hapa ili amue kumtumikia Mungu. Alifanyiwa nini? Alikuwa ameacha ndoa yake for 18 years. 18 years. Hebu ambie, uliacha, ulikuwa umeiacha for how long?
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nilikuwa nimeacha nyumba yangu for 18 years na Mungu akanirudisha kwa boma yangu.
For 18 years. Sasa ulirudi lini?
December 7.
Last year. Hallelujah. Ndakwirire utige kumaka Mwathani nĩaroka gũkũ itaceracera na kamũtĩo umere nĩaroka gũkũrathima.
Kũrathima.
Hallelujah, anakuja kukubariki. Oh, anakuja kutenda katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaona nyumba Imefika linto na.